J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Yes, hapa tuko na mashabiki mbalimbali dimba la Benjamin William Mkapa. Huyu hapa shabiki wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Safi na kwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, sasa inakuwaje hapa, nikupe hongera au nikupe pole?
Unaweza ukanipa hongera, ukanipa pole, yote sawa. Kwa tafsiri tofauti za watu. Ila mimi naomba niongee na viongozi wangu. Msimu unaenda kuisha, msimu wa ligi kuu. Kama msimu unakwenda kuisha, basi naomba kabla ya kusajili waanze kuangaliana wao kwa wao kwanza. Na kama unavyosikia kwamba bosi anataka kurudi mwenyewe kwenye usajili, basi naomba lazima atafute mtu ambaye hawe kama yule marehemu. Yaani bosi inatakiwa ampate mtu mwenye staili ya yule marehemu ambaye anaipenda Simba na anaijali Simba. Kingine, ikiwezekana katiba ya Simba ibadilishwe, tuwe na kiongozi mmoja, kama mwenyekiti mwenyekiti mmoja, kama rais rais mmoja. Mfumo wa viongozi wengi unakuta mwenyekiti mwenyekiti, si huyu nani nani, naye muda mwingine changia kuiumisha klabu, kwa sababu leo hii unaweza kukuta mchezaji ana shida yake, akimwendea Mangungu mwenyekiti, unaenda kwa Tulageni mwenyekiti, kwa hiyo unakuta anayumba. Kwa hiyo kama bosi kaamua kurudi, basi arudi kweli kweli. Wanasema tumechoka, maumivu yanazidi. Leo hii vurugu ambayo iko uwanjani hapa, mazingira tunaalikwa na wenzetu mashabiki wa Yanga, bwana twende uwanjani, tunalipiwa kabisa tiketi, tunaingia uwanjani, tunaweza kukataa sababu kwa marafiki, lakini tuje kuyaona huku ni hatari. Bora hata wao kidogo wana afadhali, kwa sababu wanakaa magetini, sisi tunakaa uraiani kawaida. Mpangaji Yanga, mpangaji Simba, inakuwa vurugu mechi. Kwa hiyo viongozi wangu nawaomba kabla ya usajili, mwenye kung'oa kucha ng'olee kucha, mwenye kung'oa kunyoa nywele nyolee nywele, kabla ya usajili kwanza wachezaji wenyewe kwanza mule ndani wajisajili kwanza. Nani ambaye yuko legelege na klabu? Nani ambaye hayuko busy na klabu? Lazima atafutwe mtu sahihi wa kuisimamia Simba, sio kutupiana mpira. Mechi inachezwa unamkuta amejali jukwani, kiongozi hata mmoja pale, mwenyekiti hata mmoja pale hayupo. Kwa wenzetu unakuta rais wao hata mechi ikiwa Ndoto Cup na Yanga unamkuta yuko jukwani. Yaani yeye kaambiwa kwamba wewe angalia Yanga tu, usiangalie mengine. Lakini kwetu sisi huku wana mambo mengi, wanatuchanganya.
Mambo mengi kivipi sasa?
Unamkuta ana bidhaa fulani aiandae, huku andae timu. Hapa nayo kuna shida hapa. Sasa kwa wenzetu, je, ni Yanga tu? Ilipo Yanga yupo mazoezini, Kwenye mechi sijui wapi yuko naye. Hapatikane mtu aina hiyo. Yaani Mo anatakiwa asiangalie sheria. Mo anatakiwa asiangalie sheria. Amtafute mtu kumpa hela zake wa usajili. Kama yeye yuko bize, amtafute mtu sahihi. Akisema awape hawa, paraseti zinakuwa nyingi. Huyu anataka 200, huyu anataka 200. Kuna shilingi 10,000 inapungua zaidi. Bora atafute mmoja mwenye usajili akabidhiwe pesa. Kwa sababu Mo ndo katufikisha hapa. Tuliumba, katusaidia, katoa hela zake, tumefikia hapa leo. Mpaka leo hii tunaitwa makalobo makalobo. Huyo Mo. Sasa Mo ndiye ndo atakayeamua sisi kutuvusha hapa, kutupeleka juu, kutuvusha kwake. Kama yeye yuko bize, amtafute mtu ambaye yuko sahihi kusimamia Simba. Kwangu mimi sijui kama anatoa pesa au atoe pesa, lakini najua mimi anasaidia Simba. Sasa kama anasaidia Simba, yeye yuko bize, amtafute mtu ambaye yuko sahihi aisimamie Simba, akiwa ana cheo au ana cheo, ampe pesa zake. Yaani hakikishe huyu mchezaji ataka shilingi fulani bei fulani. Pa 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 mchezaji hapa hii. Twende kusajiliwe. Asimpe kiongozi kutusajili. Kwa ujumbe wangu ndio huo. Nimemaliza.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.